Sisi Simba hatuna sababu ya kumzuia mchezaji yule ambaye anapata maslahi zaidi. Kikubwa utaratibu ufanyike, wakifuata utaratibu sisi tuko tayari kumruhusu. Moja, tunaamini management iliyokuwepo, lakini pili, tunaamini kamati ya usajili wa klabu ya Simba ina watu wenye maono mkubwa, wana scout ya hali ya juu kiasi kwamba tunaamini kwamba wanapokwenda kufanya usajili wanakwenda kufanya machaguo sahihi. Leo hii Luis Miquissone
Konde Boy,
Konde Boy tunamleta katika nchi hii akafanya makubwa sana katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu wakamuona, wakamtamani, wakaja, wakafuata utaratibu, tukawapa. Elie Mpanzu, moja katika wachezaji mategemeo sana ya Simba Sports. Tunaamini kwamba mpira kazi yake, kama kuna klabu inamhitaji basi wafuate utaratibu. Tuna kamati ya usajili iliyokuwa bora, tuna scout waliokuwa wako vizuri, wako sawa sawa. Na kwa nini nasema hivi? Ninyi waandishi wa habari mnakuwa mashahidi. Mwaka jana tu Simba inaingiza wachezaji 13. Baadhi yao waandishi wa habari ambao wanakesha kila siku kwenye maduka ya vipodozi kwenda kujipodoa wang'ae, walikuwa wanasema Simba hawezi hata kushika nafasi ya 5 kwenye ligi ya NBC. Walisema. Leo hii Simba Sports kwa kikosi cha wachezaji 13 ndio imefanikiwa kwenda kucheza fainali ya shirikisho. Leo hii wachezaji 13 waliosajiliwa Simba mwaka jana kuamkia mwaka huu imewasababisha watani wetu kwenda kupeleka kesi kasi. Wachezaji wale 13 wamesababisha watani wetu kwenda mahakamani. Wachezaji wale 13 wamesababisha baadhi ya viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wanaishi kwa hofu kila siku kutukanwa na kuambiwa maneno mabaya. Wachezaji wale wale 13 waliosauliwa ndio wamesababisha watu wakapenda SGR kodi chukua. Ya kwanza lazima nikiri kwamba nami nimeona kupitia kwenye mitandao hii ya kijamii, lakini niseme tu kuambia mashabiki wa Simba katika ile ambayo naongea na uhakika nalo, Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba anaye mkataba miaka 2. Lakini kinachotokea baadhi ya watu kuonyesha mapenzi na kuappreciate kile ambacho Elie Mpanzu anachokifanya. Hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika ambayo hatamani kuwa na Elie Mpanzu. Kwa hiyo hao waliokuwa nayo watani ni matamanio kwa ubora aliokuwa nao Elie Mpanzu, na ndio maana wanatamani Elie Mpanzu kwa mchezaji wao. Lakini niwaibie tu siri moja. Moja katika klabu ambayo haina shida wala matatizo ni Simba Sports, juu ambapo wachezaji wake wanapotaka kutoka. Kwa sababu Simba tunaamini football ni ajira kwa mchezaji. Pale ambapo mchezaji anapopata maslahi mazuri zaidi akafata utaratibu, Simba tuko tayari kumruhusu kwenda kuitumikia. Ni wapi mfano ulikuwa mdogo tu? Tulikuwa na mchezaji anaitwa Emmanuel Arnold Okwi, moja katika mastaa waliopita Simba ambaye hakuna mwana Simba anaweza kumsahau mchezaji ni Emmanuel Arnold Okwi. Lakini pindi endapo Okwi alipopata timu, management ya Simba walikuwa wako tayari kumruhusu na tulimruhusu akaenda kutafuta maisha mbele. Kuna mchezaji anaitwa Juma Kaseja, Juma K Juma,
Nyanda penati,
moja katika magolikipa bora kabisa waliowahi kutokea katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dar es Salaam Young Africans wakati ule wanatajiri Manji. Yanga wamekaa zaidi ya miaka 3 hawajagusa ubingwa wa nchi hii. Wakapata matamanio, wakaamini moja katika wachezaji ambao wanatukosesha raha ni alikuwa Juma Kaseja. Wakaja wakafuata utaratibu, wakamchukua, tukawapa. Ibrahim Ajibu, maestro, master wa mpira Kadabla, walikuja wakapata utaratibu, tukawapa.
Kadabra huyo,
Kwa hiyo sisi Simba hatuna sababu ya kumzuia mchezaji yule ambaye anapata maslahi zaidi. Kikubwa utaratibu ufanyike, wakifuata utaratibu sisi tuko tayari kumruhusu. Moja, tunaamini management iliyokuwepo, lakini pili, tunaamini kamati ya usajili wa klabu ya Simba ina watu wenye maono mkubwa, wana scout ya hali ya juu kiasi kwamba tunaamini kwamba wanapokwenda kufanya usajili wanakwenda kufanya machaguo sahihi. Leo hii Luis Miquissone
Konde Boy,
Konde Boy tunamleta katika nchi hii akafanya makubwa sana katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu wakamuona, wakamtamani, wakaja wakafuata utaratibu, tukawapa. Elie Mpanzu, moja katika wachezaji Mategemeo sana ya Simba Sports. Tunaamini kwamba mpira kazi yake, kama kuna klabu inamhitaji basi wafuate utaratibu. Viongozi wakilizia wakampa ruksa, tunaamini katika hilo na tutawapa support katika hilo. Moja, imani ya wanasimba, tunaamini Jamhuri ya Muungano pekee ina watu zaidi ya milioni 60. Leo ukijumlisha Afrika na watu wangapi?
Sana.
Unakosa mchezaji wa kuja kuchezea Simba kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kama kuna timu inamhitaji waje mezani. Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba mwenye mkataba miaka 2.
Kwa hizi tetesi wanazozizungumza ni kama tuseme wamekubali uwezo wa Elie Mpanzu.
Yes. Na watu kumbukumbu imekuwa ndogo tu. Watu wanajisaurisha. Lakini sababu ya kujishaurisha ni nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mmeondoka kwenye weledi, mmeingia kwenye propaganda. Mnahusika nanyi kutumika katika propaganda. Leo hii Elie Mpanzu anaingia kwenye nchi hii. Kwanza kuna wachambuzi walisema Elie Mpanzu hawezi kuja kuchezea Simba. Wapo. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi. Elie Mpanzu akasema ni mchezaji wa kawaida mno. Na wa kwanza aliyesema bila kumficha ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu cha karibu Dominic Salamba. Yuko mwandishi mmoja wa habari anaitwa Isike. Aliwahi kwenda kufanya interview na Dominic Salamba.
Isike Fred huyo huyo huyo.
Yes, Isike Fred. Moja chuma cha pua hicho. Mtafute Isike, ushahidi anao. Wakati mimi namueleza ukweli Salamba, Salamba akasema Kisugu anatumika, anapewa pesa. Na ndio maana anakwenda kumsifia mchezaji ambaye ana hadhi na wala hastahili kuja kuchezea Simba. Leo Salamba amekuwa mstari wa mbele kwenda kuwashawishi viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakamchukua Elie Mpanzu aje kutoa msaada kwenye timu yake ambayo Salamba anayoipenda. This is Simba, my brother. Hii ndio Simba. Hii ndio klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Umetaka ndio hivyo, hukutaka ndio hivyo. Ubora uliofika hapo kwa sababu tuna kamati ya usajili iliyokuwa bora, tuna scout waliokuwa wako vizuri, wako sawa sawa. Na kwa nini nasema hivi? Ninyi waandishi wa habari mnakuwa mashahidi. Mwaka jana tu Simba inaingiza ingizo wachezaji 13. Baadhi yao waandishi wa habari ambao wanakesha kila siku kwenye maduka vipodozi kwenda kujipodoa wangae, walikuwa wanasema Simba hawezi hata kushika nafasi ya 5 kwenye ligi ya NBC. Walisema. Leo hii Simba Sports kwa kikosi cha wachezaji 13 ndio imefanikiwa kwenda kucheza fainali ya shirikisho. Leo hii wachezaji 13 waliosajiliwa Simba mwaka jana kwa mkia mwaka huu imewasababisha watani wetu kwenda kupeleka kesi kasi. Wachezaji wale 13 wamesababisha watani wetu kwenda mahakamani. Wachezaji wale 13 wamesababisha baadhi ya viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wanaishi kwa hofu kila siku kutukanwa na kuambiwa maneno mabaya. Wachezaji wale wale 13 waliosauliwa ndio wamesababisha watu wakapenda SGR. Kodi chukua.
Imeshafunguka hiyo Kisugu. Ama unaweza kufungulie bana.
Hii ina maana gani? Wachezaji wale 13 ndio wamekwenda kupatikana goalkeeper bora kwenye ligi ya NBC. Wachezaji wale 13 ndio wamepatikana mfungaji bora wa ligi ya NBC. Wachezaji wale 13 ndio wanakwenda kupatikana MVP wa ligi ya NBC. Maana yake inaonyesha namna ambavyo tulivyokuwa na kamati ya usajili iliyokuwa bora na scouting ya hali ya juu. Niwaambie wana Simba, bado tuna sababu kwa namna moja kwa namna nyingine kuwa na imani kubwa na management ya Simba na kamati ya usajili wa Simba.